Jambo, nachukua fursa hii nikusalimie kwa moyo mkunjufu kutoka meza ya ripoti ya NEMU Media, kituo cha habari ambacho kinanuia kuwa nambari moja kwa kukufahamisha habari zinazochipuka, hali halisi ya kisiasa katika taifa la Kenya na uchambuzi wa maoni ya baadhi ya waandishi katika mitandaoni ya kijamii kuhusiana na suala husika. Kidogo kabla nisonge mbele na habari za leo, ningependa usikilize maneno aliyoweza kuzungumza Rigathi GACHAGUA ambaye ni naibu wa rais wa zamani akiwa katika ibada ya kanisa ya AIPCA Dandora siku ya leo. Kisha baadaye, kama ilivyo desturi yetu, iwapo hujasubscribe, naomba ubonyeze alama ya like na ya pili ubonyeze subscribe button, na kwa kufanya hivyo utakuwa umenisaidia sana kukuza channel hii.
Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuwaga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana wanatembea, kama umemwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hii. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza.
Kulingana na Rigathi GACHAGUA, vijana kwenye mitandaoni ya kijamii wako huru kukashifu serikali kwa kutumia vibonzo na haifai kamwe kuwa sababu ya kuwateka nyara na kuwaua. Rigathi GACHAGUA pia alieleza kwa kina kuwa Rais William Ruto ndiye mpangaji mkuu wa matamshi ya matusi ambaye viongozi hutoa hadharani, huku akieleza kwa kina kuwa uso wake Rais William Ruto huwa umejawa na tabasamu wakati viongozi hawa wanatoa maneno ya matusi na uchochezi. Ingawa hisia zake Rigathi GACHAGUA hazijathibitishwa, ningependa kwa makini utazame kipande hichi cha video yake Rais William Ruto na kiongozi wa wengi bungeni Kimani ICHUNG'WAH.
Wale viongozi ambao wanachochea hao vijana kwa mitandao, wale ni wale viongozi wajinga kabisa, ni wale wa ukabila, ni wale wa kuchochea watu. Si mna waachane nao, wawafurushe vile tuliwafurusha huko bunge. Si mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa.
Naam, ukitazama kwa makini video ambayo nimekuchezeshea, kulingana na Kimani ICHUNG'WAH, mkaribu wake Rais William Ruto, ni kwamba kuna mtu ambaye anachochea Wakenya na kwamba ilivyo kwenye maarifa ya umma, Kimani ICHUNG'WAH kwa njia isiyo ya moja kwa moja anarejelea Rigathi GACHAGUA, huku akitoa hisia za uchochezi ya kwamba anafaa kufurushwa kama walivyomfurusha kwenye bunge. Pia ICHUNG'WAH anaonekana kujivunia maneno ambaye alielekeza gavana Natembeya siku chache zilizoisha. Kwa muda huu wote wa video hii, Rais William Ruto anatupea taswira ya mtu anayefurahishwa na matamshi haya. Je, huenda hisia zake Rigathi GACHAGUA ni za ukweli ama tuamini chapisho moja la The People Daily la siku ya leo kwenye mtandao wa kijamii nikinukuu, "GACHAGUA launches new attack on former boss." Kwingineko, dear Ruto, Justin Muturi wants you to fire him. This will make him hero in Mount Kenya. Like GACHAGUA, he is a coward who will not resign. If you don't fire him, you are a weak one. My take, fire him, then he can fight GACHAGUA for Mount Kenya supremacy. Works for you. Naam, hii siyo maneno yangu bali ni yake mchanganuzi na mchambuzi wa mambo ya kisiasa Mutahi Ngunyi akitoa wito wake kwa rais kupitia chapisho lake kwenye Twitter. Ngunyi alimrai Rais William Ruto kumfuta kazi waziri wa utumishi wa umma Biden Muturi. Hii ikijiri baada ya Muturi kuitisha kikao na wanahabari hapo jana tarehe 12 mwezi huu Januari, ambapo alikashifu serikali kwa utekaji nyara wa kiholela na kisha baadaye kutohukumu waliotekwa nyara, hii ikiashiria kuwa wanashikwa kinyume na sheria.
Of abductions and in some cases unexplained deaths since the Gen Z revolts of June last year. I making several requests. I was unable to trace my son and I made demands to all the levels of the security apparatus of the country. Now, more than 6 months later, after that ordeal and the release of my son by unknown forces, he has not been charged with any offense.
It was not possible for the government to say that it did not know anything about the abductions, because that amounts to shunning its responsibility on accountability.
Kulingana na Mutahi Ngunyi, ni wakati mwafaka wa kumfuta kazi Biden Muturi na utakuwa ni mkakati mzuri wa kisiasa kwa kuwa Muturi na GACHAGUA wataanza kupigania ukuu wa kisiasa katika eneo la Mlima KENYA, hivyo basi kugawanisha wenyeji wa Mlima KENYA, na iwapo itafaulu basi itakuwa ni kwa manufaa yake Rais William RUTO ikizingatiwa hali ya kisiasa katika eneo hili. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na ushauri wake Mutahi Ngunyi kwa Rais William RUTO?